Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni confidence ya Fadlu. Yes, anaichukulia ni mechi kama mechi za kawaida, kwa sababu ukisema uichukulie kwa ukubwa wake, uangalie matokeo ya msimu uliopita, inaweza ikamharibu zaidi kisaikolojia, si ndio? Na ukiangalia ni kwamba mechi zilizopita mbili, walishinda mechi moja ya ngao ya jamii, ambapo Gamondi mwanzo wakati unazungumza na Alex aliulizwa kwamba mechi iliyopita walipoteza, akasema hapana, tulipoteza kwa mikwaju ya penalty, si ndio? Haamini kama walipoteza ndani ya dakika 90, bali anaamini kwenye upande wa penalty hakuna fundi, si ndio? Yeyote ambaye anaweza akamka vizuri anaweza kapiga mikwaju ya penalty na wao wakashinda. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hiyo factor ni kwamba Fadlu haamini kilichotokea msimu uliopita ndo kinaweza kikatokea pia msimu huu, na pengine anajaribu zaidi kuweza kuwa please wachezaji waichukulie ni mechi ambayo ya kawaida. Wachezaji nao wanajua na wanaangalia, kwa sababu ukiangalia hata ile moja kati ya tweet ya Steven Mukwala ambao aliulizwa kwamba wenzako hawakuchukua chochote, si ndio? Alijibu mimi nifanye nini, si ndio? Ina maana anajua yaliyotokea msimu ambao ulikuwa tayari umeshamalizika, na wanajua fika unapoizungumza Tanzania ni moja kati ya ligi ambayo inashika nafasi ya 6 barani Afrika, lakini tunapoenda kwenye dabi za Simba na Yanga ni moja kati ya dabi ambayo kwangu mimi kwenye tatu bora hauwezi ukaiacha dabi yetu hapa nchini Tanzania. Na tulikuwa tunashtuka pia kuona miongoni mwa vyombo vya habari kutoka Afrika Kusini wamekuja kwa ajili ya kukava story, vyombo kutoka mkoani Shinyanga na baadhi ya sehemu, yani kuna baadhi ya mikoa watu wamesafiri kwa ajili, yes, kwa ajili ya kuja hapa kukava story.
Hometown huko eh?
Kwa hiyo ukiangalia ni mechi ambayo ni kubwa.
Jana wahovyo sana.
Yes, pengine Mbeya kule, vyombo vya habari vimetoka Mwanza kwa ajili ya kuja kukava nini? Kukava story. Kwa hiyo ni mechi ambayo aina yake, na ndio maana hata ukiangalia press zake mara nyingi huwa hazifanyiki TFF kama mechi zingine, huwa anapeleka kwenye ukumbi mkubwa wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwenye hiyo factor inawezekana anaanza kuwatoa wachezaji wake kwamba yalopita msimu uliopita, sasa hivi tupo kwenye timu mpya, si ndio? Tupo kwenye challenge mpya, benchi la ufundi jipya, na nyewe wachezaji almost zaidi ya robo tatu mpaka nusu wote ni wapya, si ndio? Na Gamondi alizungumza vizuri akasema kwamba yeye hawaheshimu tu Simba peke yake, lakini huwa anamheshimu kila opponent ambaye mara nyingi huwa anakutana naye, na akasema inawezekana Simba kuwa na benchi jipya la ufundi, kocha pamoja na wachezaji kwao ikawa kama ni motivation kwamba twendeni tukamwonyeshe mwalimu kwamba kila mchezaji anastahili kuweza kuivaa jezi ya Simba. Kwa naamini ni mechi ngumu na ni mechi ambayo ya kisasi kwa upande wa Yanga baada ya kupoteza msimu uliopita, lakini na ni mechi ambayo inaweza ikairejeshea heshima klabu ya Simba baada ya kutopata matokeo mazuri kwenye ligi msimu ambao uliweza kumalizika.
Okay.
Vipi vipi?
Kila mmoja ukimsikiliza, kuanzia wachezaji wa pande zote mbili mpaka makocha wa pande zote mbili, kila mmoja anauheshimu mpinzani wake.
Yeah, of course.
Kila mmoja ametanguliza kwanza, kila mmoja amesema pressure sio kubwa, kikubwa wanaenda kumheshimu mpinzani.
Yeah.
Matokeo kama Gamondi amesisitiza kwamba mwamuzi wa matokeo ni mchezaji, sio kocha. Mechi itakavyochezwa, kwa hiyo wachezaji wenyewe ndio watakaoamua watoke na matokeo ya aina gani kwenye mchezo wa kesho.
Of course, kama mmemzingatia sana Fadlu kitu ambacho alikuwa anakizungumza, engo ambayo alikuwa anaigusia sana ni kwamba wao ni new kwenye timu. Yaani wana benchi la ufundi jipya, wana wachezaji wengi wapya.
Yeah.
Amegusia kwamba kipindi cha pili alikuwa na wachezaji 8 wapya kwenye kikosi cha kwanza, ambapo alikuwa Masini ambao alikuwa last season alikuwa ni Zimbwe, Barua na mwingine nane sijui amemtaja. Hii inaonyesha kwamba anawakumbusha watu na amekuwa very consistent kwamba jamani, aina Che Malone Fondoh anawakumbusha watu jamani, sisi ni timu mpya.
Achema Mfondo.
Yep.
Kwa hiyo inatakiwa expectations zenu matokeo atakayopatikana hapa yasije yakawapa pressure kwamba mkavuruga kitu ambacho tunataka kukitengeneza, of which kuna watu wanaamini kwamba klabu ya Simba kesho akifungwa ni failure.
Lower.
No, it's not a failure. Klabu ya Simba ipo kwenye progress ya wao ku rebuild timu ambayo inawezekana ikaja kuwa moja kati ya timu ni deadly sana. Tuliona glimpse kwenye kipindi cha pili jinsi ambavyo waliweza kumshambulia mpinzani kwa haraka, jinsi ambavyo walikuwa wanaweza kufika kwa haraka kwenye eneo la timu pinzani, walikuwa dead na Young Africans walionyesha kustruggle kitu hicho kwenye mechi ambayo walikuwa wanacheza dhidi ya Red Arrows, pale ambapo wameupokwa mpira, transition zile za haraka.
Ambapo kiungo alikuwa anacheza Jonas Gerard Mkude, walikuwa wanafikika kirahisi. Hata alipokopo Aucho, Dallas walikuwa wanawafikia Yanga kirahisi na Simba ilionyesha glimpse hizo. Lakini pia amezungumzia swala la kwamba wana potential players, yani kwamba ni Simba ambayo kesho wanaenda kucheza mechi ya mpira wa miguu, lakini wana watu ambao wanaamini ni wazuri ambao wanaweza kaicheza mechi hiyo, na haimaanishi kwamba kesho watakuwa tayari kila kitu kiko fit. Ukiangalia hawajafika hata wiki 6, mwalimu ana hata wiki 6 kwenye timu, ana wiki 4, of which anahitaji tena almost wiki mpaka 8 zingine ili aweze kukamilisha process yake.
Ana wiki 4 pekee.
Anawakumbusha kwamba watu tuna potential players, lakini haimaanishi kwamba kesho mbinu zangu pamoja na wachezaji wote watakuwa tuko on the same page, lakini kuna glimpse ama kuna maeneo ambayo sisi tunaweza tukaiumiza Young Africans. Tumeitazama, na amesisitiza kwamba yeye ni moja kati ya matactical coach ambao wanamtizama mpinzani wao na wanajua ni maeneo gani wanaweza kumuumiza na maeneo gani yeye anaweza kawaumiza. Kwa hiyo nafikiri it will be a good game to watch kwa upande wa klabu ya Simba ambao amekizungumzia, lakini pia amekuja kugusia element of surprise. Amesema wao mechi zao hazikuoneshwa na nadhani ilikuwa ni strategy kuelekea katika huu mchezo.
Yes, kuna swali actually hapa kuhusiana na hilo. Nimeona Papikon 22 ameuliza hili swali hapa kwenye comment. Ameuliza hivi advantage ya Simba kuto kuonyesha mechi za pre-season inaweza kuwasaidia kwa asilimia ngapi?
Wanasema kupigana na mtu usiyemjua ni kazi ngumu sana. Yaani huwezi jua strengths zake, huwezi kujua weakness zake mpaka pale ambapo utakutana naye. Na kwenye mechi ya mpira wa miguu kumjua adui yako madhaifu yake ndio anakufanya wewe uandae timu ambayo utaenda kumuumiza kwenye yale madhaifu. Lakini kujua strengths zake ama ubora wake ndio unakufanya wewe ujue ni jinsi gani ambayo unaweza kujizuia kuhakikisha uconcede. Simba wana element of surprise. Mechi ya kwanza waliocheza ilikuwa ambayo ilikuwa ilionyeshwa ni mechi ya siku ya Simba Day, na kwenye kuonesha huko kulikuwa hakuna clear team kwamba yani kikosi cha kwanza kilicheza hivi, kikosi cha pili kilicheza hivi. Approach zilikuwa tofauti kabisa. Approach ya kipindi cha kwanza ilikuwa tofauti, approach ya kipindi cha pili ilikuwa tofauti. Kikosi cha kwanza cha Simba probably sidhani kama Gamondi anakijua. Inawezekana hata Fadlu mwenyewe anajua tuna wachezaji 7 mpaka 6, lakini kile kikosi cha kwanza huwezi ukajua kwa sababu kipindi cha kwanza kwenye mechi yao ya tamasha walicheza quite good. Kipindi cha pili wakaja kucheza vizuri zaidi, lakini ukija sasa kwenye kungamua kwamba okay, mechi ya dabi kwenye midfield wache, yani wakose uweke wote wachezaji wageni ni ngumu. Kwa hiyo tayari unakuwa unamchanganya mwalimu. Nafikiri kuna ka advantage ambako anakapata na inawezekana wakakatumia kama element of surprise kumshangaza klabu ya Young Africans. Lakini ukija kumsikia Gamondi anakwambia mimi naiandaa timu kwa 70%. Yaani timu yangu mimi nishaiandaa tactically kwa 70%. 30% ni yao kwa ajili ya kuadapt kutokana na mpinzani. Na Young Africans kwenye adaptation, one of the great teams.
Yeah.